Kwanza kabisa nipongeze vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ya kutukuka na ya kizalendo wanayoifanya katika taifa letu. Natangulia kupongeza kwa sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, vyombo hivi havina bajeti ya kutosha, lakini kazi wanayoifanya sijui wanaifanya kazi kubwa sana. Nafikiri wangekuwa wanafanya kazi ambayo haina mashiko, tusingekuwa tuko salama leo. Kwa heshima hii nawapa kwa sababu wanafanya kazi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naenda moja kwa moja kwenye bajeti ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesikia maoni ya kamati nami naungana nayo 100%. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko yangu makubwa, tumeangalia ngome fungu namba 28 wamepokea asilimia 17.74 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hii jeshi letu liko hoi bintabani, lakini wajibu wake ni mkubwa mno kulingana na bajeti ambayo wameipokea. Tunaelekea bunge la bajeti, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hawa watu hawajapokea hata robo ya bajeti yao. Ni hatari. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua JKT ni eneo ambalo kila mtu anaangalia baada ya taifa letu kuonekana kwamba ajira imekuwa ni duni kwenye taifa letu. Vijana hawana ajira, hata awe na kitu gani, lakini nafasi ya ajira kwenye taifa letu ni ndogo. Wako mtaani, wana fani zao, lakini hawaajiriki mahali popote, hawawezi kuajiriwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekimbilia kwenye chaka la vyombo vya ulinzi na usalama ambao wameonyesha kuajiri vijana wengi kwenye taifa letu. Hii siyo siri, ni lazima tuseme ili tuone ni wapi palipotoboka. Mheshimiwa Mwenyekiti, na eneo kubwa zaidi ni JKT ambao kimsingi mpaka sasa hivi vijana wetu wako huko kwenye mafunzo kwa maana ya uzalendo, lakini baadaye wataingia kwenye ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, JKT pesa walizoomba jana za bajeti, leo mpaka leo naongea hapa wamepata 0%. It's a shame. 0%. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukajiuliza maswali kwamba hawa watu huenda vigezo hawajatimiza, wakaja kwenye kamati tukawahoji, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakasema na certificate walishapeleka. Kuna nini kinaendelea kwenye jeshi letu? Mheshimiwa Mwenyekiti, hawawezi kulia wakasikika au kusema popote kutokana na ethics za kazi zao. Lakini sisi kama taifa tunalionaje jeshi hili ambalo linalinda ulinzi, mali zetu, uraia, watu wetu, wamepata 0%? Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana walikuja hapa wakaleta miradi yao ya maendeleo wanayotaka itengewe fedha Chita, ambapo kuna kilimo wameweka hekari 12,000. Tukiamua kuhudumia eneo lile, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mfumuko wa bei utapungua. Tunafikiria nini kuhusu taifa kama vyombo vya ulinzi na usalama hatuwezi kuviangalia, hatuwezi kuvitengea bajeti kwa manufaa ya taifa letu? Mama yetu kipenzi anazunguka kutafuta pesa huku na kule, nia yake ya dhati ni kulisaidia taifa. Taifa linasaidikaje kama usalama wa nchi unakuwa tete? Taifa linasaidikaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiangalia hili ninaona kuna la kufanya. Juzi Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba alikuwa hapa akasema fedha hazigawi tu kama peremende, ni lazima kuwe kuna utaratibu umefuatwa. Utaratibu umefuatwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha ziko wapi? Akamjibu Mheshimiwa Bashe hapa akamwambia, kwa kuwa wewe hujatimiza vigezo, fedha zimejaa, zilizojaa zielekee kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na muda naelekea